Mbona wewe ndio unatunza familia kwa miaka mingi?
Ndiyo.
Unanijua? Unanijua? Umeongea na mimi leo?
Nakujua kwa sababu naongea na wewe.
Mimi nakwambia mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Nakwambia kwa nini wewe miaka mingi sana wewe ndio unahangaika na familia, unatunza familia kwa habari ya kipato?
Ndio nakosa kujua hapo.
Sasa ndio maana nakuuliza kwani unanijua, umeniambia?
Sijakwambia.
Ni Yesu anafanya nini? Mungu anakutoa huo mzigo. Sasa leo mimi nataka nikuonyeshe ni kitu gani kinasababisha hatunzi familia, hapati hela, hangaiki. Wewe unahangaika na watoto miaka yote na watoto wa ndugu zake.
Amina.
Eh?
Amina.
Sasa imefika mahali wewe mwenyewe umechoka na unaumwa.
Nashindwa kutembea.
Miguu haina kazi.
Sifanyi kazi.
Haufanyi kazi?
Siwezi.
Utaweza kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa sababu wewe bado msichana.
Amina.
Mimi nasema bado msichana. Simpigie Yesu makofi jamani. Unaitwa nani? Wewe ni msichana mdogo. Huyu aliyeshika hii miguu leo anakuachia uanze kutembeza samaki na kufanya biashara zako kama zamani. Inua mikono yako juu.
Amina.
Pepo uliyemletea mama uchungu wa muda mrefu. Uliyemletea uchungu wa muda mrefu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka. Toka, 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 toka. Achia miguu yake. Natuma moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo miguu. Ondoka. Achia moyo wake. Huyu mama hatakufa kabla ya wakati. Majini mliotegwa akashindwa asitembee afe kabla ya wakati. Ondoka. Achia mwili huu. Haya, bye bye. Kwa jina la Yesu. Hata.